Min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun. Allah anatutaka tujisalimishe kwake, tujinyenyekeze kwake kwa kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake, hata kama nafsi inakuwa nzito, maadamu ni amri ya Allah tunatakiwa tutekeleze, kwa sababu amri yoyote inayokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, basi ni wajibu kwetu kutii, hatuna hiari. Na amri yoyote, ndugu zangu katika imani, inayotoka kwa Allah, kwa maana ndani yake kuna manufaa kwetu, na jambo lolote ambalo tutakatazwa na Allah ndani yake kuna madhara makubwa. Hata kama akili itaona mbona kuna faida hii na ile na ile na ile, maadamu jambo hilo limeharamishwa na Allah, khalas, jambo hilo lina madhara. Maadamu jambo hilo limeamrishwa na Allah, jambo hilo lina faida kwetu, hatuna khiari. Tumwige Nabii Ibrahim alayhi salam pale ambapo alipopewa amri ya kumchinja mwanawe Ismail, akatii, akatekeleza, na Ismail akatii kukubali amri ya Allah tabaraka wa taala. Musa alayhi salam anaulizwa na Allah tabaraka wa taala, wama tilka biyaminika ya Musa, umekamata nini mkono wako wa kuume ewe Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Akasema, ameulizwa tu, jibu ilikuwa moja tu, umekamata nini mkono wako wa kiume? Nimekamata fimbo, khalas. Lakini akaanza kuelezea, hii ni fimbo yangu naiegemea, naangushia majani kwa ajili ya mifugo yangu. Allah azza wa jalla akamletea amri, alqiha ya Musa, itupe, itondoshe chini hiyo fimbo. Anataka kumpa muujiza, kumjenga awe strong katika kazi ya dawa, watu waweze kumwamini kwamba yeye ni mtume wa Allah. Musa alayhi salam, kwa kuwa ni amri inatoka kwa Allah, akaitupa chini ile fimbo. Inakuja amri nyingine kutoka kwa Allah, ikamate sasa. Wakati huo tayari imeshageuka joka kubwa. Musa alayhi salam, ile hali ya ubinadamu ya kimaumbile, hofu ikamjaa, mbona sasa imekuwa nyoka mkubwa? Akaogopa. Allah anamwambia ikamate, tutairejesha katika hali yake ya mwanzo. Kwa kuwa ni amri ya Allah, ikabidi aikamate. Ndugu zangu katika imani, amri ya Allah inapokuja, hata kama tunaona kwamba amri hii mbona kuna madhara ndani yake, uhalisia hakuna madhara. Ndugu zangu, Allah azza wa jalla anatutaka tujinyenyekeze, tujisalimishe kwake. Wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu mlezi. Qala al-Imam, amesema Imamu Ibn Ashur fi tafsirihi, anasema hadha al-khitab, Allah azza wa jalla anawasemesha waja wake, wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu mlezi. Allah anawasemesha waja wake, yaakhudhu kullu fariqi, linachukua kila kundi katika khitabu hii au katika aya hii. Allah aliposema wa anibu ila rabbikum, Ibn Ashur anasema katika tafsiri yake, yaakhudhu kullu fariqin minhu binasib, kila kundi lina fungu katika aya hii. Akasema fanasibu lmushrikin.
Allah